Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wa sallam, ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala Allah ametuwezesha tumekutana tena kwenye kipindi kipendacho Albaitu Saidi, nyumba yenye furaha. Na leo biidhnillahi taala tutazungumzia katika baadhi ya saadatul bait, katika vile vitu ambavyo ni saadatul bait, vitu ambavyo vinakuwa vinaingiza furaha ndani ya nyumba. Na inawezekana watu wengi sana hawawezi kufahamu, lakini ni vitu ambavyo vina nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Ndani ya nyumba tumeweza kuzungumzia baba, tumemzungumzia mama, tumezungumzia vile vile watoto, namna gani watakiwa wawe. Katika sehemu kubwa sasa hivi hii nyumba yatakiwa yote, mazingira mbalimbali ambayo inaweza kujitokeza, kusiachwe kutajwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tulitoka tukazungumzia kipindi kile unaingia nyumbani, unatoka, namna kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile tumekuja katika maisha ya nyumbani kwa ujumla. Wakati unavaa nguo, unavua, unakula, unamaliza, unakunywa, unamaliza, unatoka chooni, unaingia chooni. Haya yote yamefungwa katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wafunzwe au wanafamilia wakati wanalala kumtaja bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako Allah amutu wa ahya, yani maana yake mimi nitakufa kwa jina lako na kama vile nitakuwa hai pia kwa jina lako ya Allah. Hizi adhkari mbalimbali mtoto ambaye atakafundishwa au wanafamilia zina nafasi kubwa katika maisha yetu. Bali nyumba yenye furaha ni ile nyumba ambayo hata ikiingia wakati wa asubuhi unakuta watu wana adhkari za asubuhi, basi katika sura ya pamoja, katika njia ya kuwafunza au katika sura ya kila mmoja peke yake. Ikiingia jioni kabla ya magharibi, tayari watu wanaleta zile adhkar. Watoto wafundishwe dua na mapema kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutambulishwa kumtambua Mwenyezi Mungu na kutaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni katika baadhi ya vitu vinaingiza furaha kwa watoto, vinaingiza furaha kwenye nyumba, vinawapa afya njema na matatizo mbalimbali. Lakini kubwa zaidi, kubwa zaidi kuliko yote, hii nyumba inakuwa ni sababu ya kuweza kuingiwa na furaha, kwa sababu itaingizwa furaha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, kuna jambo moja, kuna mwanamke alifanya, ilikuwa kila siku anakusanya watoto wake kwamba wanangu, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, atakayesoma qul huwallahu mara 10 atajengewa baitan fil janna, atajengewa nyumba peponi. Basi ilikuwa akiwaita watoto wake na wanasoma qul huwallahu ahad mara 10, kisha akimaliza, wanangu, tushajenga nyumba, lakini nyumba haina bustani. Bustani nini mama? Sema tuseme la haula wala quwwata illa billah. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la haula wala quwwata illa billah, atakwamba atapandiwa mti ndani ya janna. Haya yote tunayozungumza mpaka yafikia watoto wanamhamasisha mama yao, mama, leo hatujajenga nyumba peponi. Kwa nini? Wamezoea. Kwa leo tutafute njia mbalimbali ya kuwapendezesha watoto kuleta dhikri mara kwa mara, kuwapendezesha watoto wapende kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili litakuwa lina athari kubwa sana katika maisha yetu, lina athari kubwa sana katika mtiririko mzima wa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto ajue, wakati mwingine hata wanasema kwamba wakati mwingine Mtume amekaa katika maisha yake anataka kula, anatokea mtoto mbio anataka kuja kuchukua chakula. Mtume akamshika mkono kisha akamwambia samillah, mtaje Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine shetani iliyastabiha taam, ili ahalalishe kile chakula, awe na uwezo wa kula, ajue utamtaja Mwenyezi Mungu, anamleta mtoto. Akishafanya tu kuchukua tayari, kama alikuwa na familia yake ambao hamwaoni pale, wanakula na kucheka, wanakula kwa kasi mpaka mnakuta chakula kimekosa baraka. Wakati mwingine chakula kimekuwa kichache, kumbe kuna viumbe msiowaona. Kwa hiyo Mtume alimshika mkono kiumbe mwenye huruma sallallahu alaihi wasallam, lakini alimzuia akamwambia samillah. Samillah ni mtoto kumfunza dua wakati anakula. Samillah, Kisha akamfunza na adabu nyingine, mtaje Allah, mtaje Allah, sio unakula tu. Hata wewe ambaye unamlisha ambaye hajaanza kula mwenyewe, bismillah, ndio unamlisha. Haya yote ni katika baadhi ya mafunzo ambayo ni mazuri sana. Nimalizie kipindi katika baadhi ya maajabu. Watoto wengine wamelewa na dua mpaka ile anaamshwa analia, akifika mlango wa chooni bismillah, au analia bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min khubuthi, au anaingia ndani. Lakini jambo la ajabu wallahi, mpaka wasikia raha. Mtoto analia lakini tayari sasa hivi naingia chooni, na ile hofu aliyowekewa kwamba ukiingia chooni bila dua ni hatari kwako, basi kaamka yuko milango ya chooni analia, lakini lazima asome dua. Na hii ni ajabu mtoto unapomfundisha baadhi ya vitu. Kwa hiyo dhikr katika kila kitu, unaweka kitu, anakula, anakunywa, kamaliza, anavaa nguo, mpaka anatoka nyumbani, zile dhikri ndogo ndogo ambazo tunasema zile dhikri muhimu, sio ndogo ndogo, dhikri muhimu ambazo katika maisha ya mwanafamilia lazima azifanye, vitu vinaingiza furaha ndani ya nyumba. Ndugu yangu mtazamaji, inshallah biidhnillahi taala tukutane katika kipindi kijacho. La liqa, wassalamu alaykum wa barakatuh.